Yamoto band.
Na chapter 255 naifunga na story ambayo ipo kitani. Kuna sema kwamba Yamoto Band kwa sasa hivi hawako poa na design kama umeshasambaratika hivi, ndio maana kwa sasa hivi tumeanza kumsikia moko moko kwenye ngoma zao. Kwa mfano Aslay kashatoa ngoma, Beka Flavour naye kashatoa ngoma kama Kawes na inafanya vizuri kabisa. Alafu pia tumesikia kwamba Marombo sasa hivi kashasainiwa WCB na huenda akatangazwa kama msanii wa huko au vipi? Asa misingi ya yote ni kile ambacho kinasema kwamba kundi hilo aliko poa. Kumbe hichi chote ambacho tunakiona sasa hivi kilikuwepo toka zamani. Tumempata mkurugenzi wa mkubwa na wanaye, namzungumzia Said Fella, apige sura kupitia 255.
Mimi niliamua kwamba Aslay kana wenzio mfanye kazi, kwamba hawa niliwaruhusu muda tu kwamba kila mtu afanye kazi ile binafsi binafsi. Maana napataga swali, mbona Aslay anatoa ngoma, mbona si Beka amerekodi, si na Christian Bella, mbona Maromboso? Watu hawakumbuki hawa watu walikuja mmoja mmoja, alafu wamekuja kila mtu kwenye nini yake. Kama nyimbo ya Beka ya zamani, hata nini hamna, hii nini wanaita hii ya moto hatujaanza, lakini mtu kwa sababu naye kwa sababu anataka chuki tu ka download, basi naye anarusha tena. Sababu kuna jamani, hizi siasa hizi mbona zinakuwa za kipumbavu? Kwa hiyo la msingi kwanza, hawa hawajakatazwa kufanya nyimbo. Hata mtu kutoa nyimbo ya peke yake hajawahi kukatazwa na mtu. Na hivyo leo naongea kwa sababu redio hii ni redio ya watu, basi tunaweza tukuzungumza kwa tunawaambia watu kwamba Yamoto hawajawahi kukatazwa kufanya nyimbo, kila mtu kivyake, haijawahi. Kwa hiyo tumewaruhusu tangu walivyozaliwa, kabla hatujaanza ku brand ya Moto yenyewe, kwamba mnaweza mkafanya kazi. Kwa hiyo hizi za stress zilizokuwa zimetoka kwenye mitandao, zile sisi wenyewe tuliona, tulibariki kwa sababu kila mtu hatujamkataza mtu kwamba bwana usifanye, ila wao wenyewe walikuwa na misimamo yao kusema bwana, tukiwa tunafanya kwa sasa tunaweza tukaharibu logo yetu wao wenyewe, lakini uongozi haujawahi kukata siku moja, wewe usitoe, wewe usifanye, kwa sababu unajua mimi sifanyi biashara kwamba eti nafanya biashara, mimi nataka hawa nao wana maisha bora, hata nikifa waje kwenye kaburi langu kufagilia tu.